Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko mwambao huu wa pwani. Hiki ni kilio cha ndugu zetu wa pwani ambao walikuwapo wanataka kuunda chama wanavyodai wao chama cha kipwani ati PAA. Lakini mazungumzo yale tuliyazungumza sisi katika maidhaa na ndugu yetu Babangida, nikimwambia kuwa hiki chama ni mkono wa bwana Raila Odinga, lakini wafuasi wake walikuwa wakisema si mkono wa Raila Odinga, lakini ilidhihirika wazi ya kwamba PAA ni mkono wa ODM kikweli kweli. Sasa jamani, tutakwako sisi twaruka mavi, twakanyaga mikojo, ndugu zetu wa pwani, ambapo kwa ODM hii ndio inamdhalilisha mpwani katika mwambao huu. Haya ni masikitiko sana kama mtu takwako bado hajajua matatizo alionayo ndani ya pwani hii, ya kwamba mpwani ndio tabaka dhulumiwa, ambazo rasilimali zake zote zimedhoofishwa na viongozi hawa tulionao ndani ya pwani wa ODM. Hawakulikemea, na viongozi hawa ndio waliotia saini ya kwamba mambo ya SGR. Lakini leo ukiona mtu yafukuzwa aitwa mwizi, na wao nao waenda mbio waita mwizi, lakini wao ndio wanatudhalilisha sisi viongozi hawa tulionao ndani ya Mombasa County ama pwani kwa jumla. Haya ni matatizo ndugu zangu ya kusikitisha sana. Pili, ndugu zangu, ya kwamba katika Mombasa hii lazima safari hii tulete mageuzi ya hali ya juu sana. Tumeona Mheshimiwa Raila Odinga alikuwa hapa ya kwamba anataka kupikwa, eti yeye amekuja zindua mradi wa kutengeza meli ndani ya pwani. Jamani, urongo hata ufanywi hivyo. Kenya yenyewe haina hata meli. Kenya haina hata meli. Iliyoko na meli kibeba simiti, mwisho ndugu zetu waenda kashikwa nje kule wauza bangi ndani ya meli. Meli zikauzwa. Sasa kwanza rais tunamwambia angenunua meli mwanzo kuliko kutuletea ukarabati wa meli kutudai tunataka kuunda meli. Kwanza nunue meli ndani ya pwani kwanza rais. Ndio tungejua kweli rais anataka kukomboa vijana. Na hili swala la vijana kupata ajira, vijana wengi ndani ya Mombasa County ama pwani nzima walikuwa wanataka ajira za ubaharia. Leo watu wanatolewa Kenya wanaletwa hapa, wenyeji wa hapa hawapati kazi hizo za ubaharia. Leo mabaharia ndani ya Mombasa wanazunguka na mijitabu yao katika makalio, hawapati kazi, hawapati nini. Mwisho ikifika baada ya miaka 5 wanaenda kurenew. Kwani rais hayajui haya? Yaani yeye si tunasema ni plani zao kwa amemweka Mama Nancy Karigithu kudhoofisha wenyeji wa pwani. Sasa leo rais hatuenjoy sisi kama wapwani kuwa ankuja kutafunguka kazi za vijana sio elfu ngapi. Vijana gani? Na vijana mnawaua ndani ya Mombasa County, hamna ajira. Ajira hizi mnatoa vijana kutoka Murang'a mnawaleta hapa, mpwani mwenyewe hapati kazi hizi. Haya ni masikitiko sana. Na viongozi wetu wako kima kwambia blue economy. Blue economy gani? Blue economy mnaijua leo? Blue economy, bahari iko miaka na miaka kabla Kenya haijapata uhuru, bahari iko, meli zinakuja. Hii ndio blue economy. Lakini leo mpwani alikuwa akisafiri akirudi hapa anasaidia jamii yake kwa ubaharia. Leo ubaharia huu ndani ya pwani umeuliwa, ambapo kuwa watu wakufa kwenye vidimbwi ndio waletewa hapa ndio mabaharia. Haitawezekana ndugu zangu. Pili ama tatu, ndugu zanguni, siasa si rahisi jamani, ya kwamba leo tunaona ndugu zetu wengi wanajipiga vifua kung'ang'ania nyadhifa ndani ya pwani ama ndani ya Mombasa County. Kwa mfano tumeona ndani ya Jomvu kuna Mheshimiwa Badi Twalib, kuna Mheshimiwa Abdurrahman Kajembe, kuna Mheshimiwa Nzai, kuna Mheshimiwa Renson Thoya. Jamani, ni vituko sana. Yaani sisi watu wa Jomvu tumekosa akili tumchague bwana Renson Thoya. Sisi watu wa Jomvu tumekosa akili tumchague bwana Nzai. Tutakuwa tumepotea maboya sisi ndani ya Jomvu. Leo Nzai amepatiwa mambo mengi sana ya Jubilee kuendeleza umma, amefeli. Nzai huyu huyu atufanyia sisi biashara kama wananchi wa Jomvu, atufanyia biashara. Bwana Renson Thoya ni project ya Ali Hassan Joho, ambapo kuwa Thoya atatufanyia nini? Kama UMCA kudeliver ameshindwa ndani ya Mikindani, atakuja weza ndani ya ubunge bwana Thoya? Kwa hivyo jamani, hebu tuwe soba kuangalia mambo.
UDA tunawaambia kama kweli mkitaka kiti cha Jomvu, ekeni mtu akisawasawa, si Nzai. Nzai hapa hamutakipata kile kiti cha Jomvu UDA. Tunawaambia wazi, kama mtu ni Nzai, UDA musahau kiti cha Jomvu cha ubunge. Nyingine tunaomba wakazi wa Mvita, kuna tetesi nyingi sana ndani ya Mvita. Tumemwona Bwana Said Twaha ati aimba na paa. Yes, alikuwa kwa UDA, mara yuko ODM, mara paa. Huyu ni kigeugeu watermelon. Bwana Said Twaha si kiongozi. Kiongozi huyu hawezi hata kuuza jamii na umma kuuza. Bwana Said Twaha si kiongozi wana Mvita huyu. Kwa hivyo kiongozi ni Omar Shalo ndani ya Mvita, ana msimamo thabiti na anasaidia vijana kikweli kweli. Lakini leo mwaletewa mtu yuko leo yuko na nani, kesho yuko na nani. Jamani, Said Twaha si kiongozi, si kiongozi wala Machele si kiongozi. Huyu Machele ndazungumza nini ndani ya bunge? Hebu niambieni nyinyi wananchi wa Mombasa, Machele endazungumza nini kama si project ya Ali Hassan Joho? Kwa hivyo tuna matatizo makubwa sana. Na tukiangalia mengineo, ndugu zangu, ya kwamba leo magavana ndani ya Mombasa County farasi ni wawili ndani ya Mombasa. Ndani ya Mombasa farasi ni wawili. Farasi hawa ni Bwana Shahbal na Bwana Sarai basi. Lakini Ali Mbogo ameshindwa kudeliver ndani ya Kisauni. Kwa sababu nikiwapatia mfano, ndani ya Junda mama zetu wanapata shida kuvuka wakati mvua imenyesha tu kidogo. Bwana Mbogo ameshindwa. Tukija Bwana Abdul Samad ameshindwa rasilimali zote za nchi, ameshindwa kutetea rasilimali za mpwani, na wao ndio waletea signature mambo ya SGR. Leo wataka ugavana, si atatuuza Abdul Samad sisi. Kwa hiyo tuweni wa kweli ndugu zangu, tuweni wa kweli, ndio Mungu atatukomboa sisi kama wananchi wa Mombasa County na wananchi wa pwani. Lakini leo Mombasa County watu, mji hautamaniki, unanuka, mji unanuka huu. Tunahitaji mageuzi ya kwamba leo tuna ndugu zetu wengi sana wanataka nyadhifa za independence. Kina ndugu yangu Istanbul anataka independence. Kweli mageuzi, anaweza kuleta mageuzi kikweli kwa Istanbul. Lakini je, si project ya mabwenyenye huyu? Lazima tuelezee Bwana Star ya kwamba yeye hatakuwa project. Kama hatakuwa project basi sawa utadeliver. Lakini kama ni project ndugu yangu Istanbul, basi wewe hutatufaa, kwa sababu Mombasa watu wamezoea kutumiwa na matajiri. Lakini ungetuambia kikweli kweli, wewe hutatumikia tajiri, utatumikia raia, mimi nitakuwa niko na wewe. Nne, ndugu zangu, ya kwamba sisi tunasema ya kwamba William Ruto ndio anaweza kudeliver ndani ya nchi hii kuliko Mheshimiwa Raila Odinga. Leo Raila Odinga anatuambia William Ruto amepora ardhi Nairobi. Hizi ardhi ambazo ziko ndani ya pwani, beach plot, nani anaimiliki? Kama kuna mpwani gani anayemiliki beach plot? Leo haya ni maswali mazito mno, lazima watuambie ukweli, nani aliyegrab beach plot ndani ya pwani hii? Kwale, Malindi, Lamu, Mombasa, hii beach plot nani anamiliki mwanake? Hamna. Lakini leo tasia tushabikia Raila Odinga, nyinyi wa pwani mdhulumu ardhi. Mbona hatuambiwa ndio dhulumu ardhi hawa? Kwa hivyo ndugu zangu, hebu tuweni soba. Raila Odinga anaona anachenga, kumbe iwachengwa, na hili iwachengwa. Kama vile ndugu zetu wa Tanzania wanavyosema, kutufunga mmetufunga, lakini chenga twawala, ndio Raila Odinga. Kwa hivyo hii 222 Raila Odinga sisi tuona ataenda nyumbani mapema mno, ya kwamba na atakapoingia barabarani basi wananchi wajikaze, wasiingie barabarani, kwa sababu nyota njema huonekana asubuhi, ya kwamba Raila Odinga anaenda zake nyumbani, ndio mwisho wake wa kisiasa, ya kwamba safari hii Raila Odinga huu ndio mwisho wake wa kisiasa. Na mabepari walioko ndani ya Mombasa hii tunaona ndugu yetu Mohamed Hamid hata anamkaribisha bwana Raila Odinga. Mohamed Hamid ni nani? Kwani ODM ni kampuni ndani ya Mombasa hii? Mohamed Hamid ni Ali Hassan Joho. Kwa hivyo Mohamed Hamid asiadae wa pwani adaa vijana kuwapatia mafulana kuzunguka kuuza ODM. ODM ndani ya Mombasa hii ndugu yangu Mohamed Hamid haiuziki ndani ya pwani hii. Ya kwamba nyinyi ndio mnaotumaliza sisi wakati wa Mombasa County, Mohamed Hamid na chama chenu cha ODM. Kwa hiyo wacheni mchezo. Sisi hatupangwi, tutawapanga safari hii. Ng'oa mti, panda mti.